Ah, unaimba? Ah, naona mwenzangu na kuongelesha wewe upo busy unamwaga misongi.
Hamna baby.
Ila
Kawaida tu jamani.
da bora leo hali ya hewa imetulia. Wewe muda kama huu hapa ukai hapa.
Jua.
Jua. Jua kali. Lakini si unaona hali ya hewa hii ilivyokaa utamu.
Baby, upaki mafuta. Ngozi yako imekakamaa.
Nipake mafuta wapi? Mimi mwenyewe ni mtu wa kukurupuka kurupuka.
Unaona ngozi inakakamaa sasa.
Mimi mtu wa kukurupuka.
Niambie.
Pake mafuta mimi. Wewe ndo mambo sasa inabidi vitu kama hivyo ni uona nanili. Unanifundisha.
Nakukumbusha. Sio kukufundisha, ni kukumbusha.
Unajua zile.
Wanaume wanapaka mafuta ya nazi, mnara ndo mazuri. Ngozi imekakamaa hivi.
Nazi mnara. Yaani haya mafuta ya nazi yanaitwa mnara.
Hapo kuna mengine yanaitwa parachuti.
Parashuti.
Parachuti.
Hayo najua hayo.
Eh, safi kabisa.
Kumbe kazi yake nyingine kuna nili mikono.
Kulainisha ngozi.
Ah, ile inahusika na kulainisha lainisha parashuti.
Kulainisha ngozi.
Si ndio?
Mbona baby wewe?
Ngozi, kwani mimi nimesemaje?
Mbona umesema kulainisha lainisha?
Si ndio inahusika kwenye mambo hiyo parashuti?
Sio kama umeanza tabia mbaya wewe.
Tabia mbaya zipi? Hem, niambie.
Ah, achana na kina Pididi.
Ah, mimi sijafika huko. Mimi sijafika huko.
Aya, sawa. Nipe jipya sasa.
Mpya zipo basi.
Au umeniita tu nishike mikono yangu basi.
Ah, yani hapa sasa kama tunavunja chungu. Umeona?
Vunja chungu kivipi yani?
Basi tunavunja chungu. Unajua ile mfungo au na nini na nini? Kwa chungu cha leo kama tunakivunja fulani
Kwamba haya, sasa tutaelewana.
hivi. Uane mpaka hapo ndo na.
Maana ushaanza mambo yako ya ajabu.
Haya bwana. Ila kama dhambi ni dhambi tu, asikwambie mtu.
Kila sikukuu hiyo inakuja baby. Umejipangaje?
Ah, sikukuu acha ije. Sikukuu acha ije, tutaishi nayo tu. Alafu sikukuu ya sasa hivi itakuwa pambe kwa sababu kama zinaongozana ongozana hivi.
Siku mbili, si tatu.
Kwa hiyo ni masikukuu ya kutosha.
Zinapishana siku nyingi bwana.
Kwenye
Wakristo wanafunga 40, si 30. Zinapishana siku 9 kama 10.
Ah, sasa siku hiyo kujipanga nani? Mimi nafikiri nitapika mimi nyumbani. Ah, subutu.
Sijakwambia upike. Kuna mambo ya kula. Mimi si nitapika?
Wewe apika kwenu.
Ndio.
Afu utaniletea nyama nyingi.
Ndio.
Yaani hakikisha nyama zinakuwa nyingi, nyama mchele.
Sasa mahitaji nitapata pia.
Sasa unapata wapi hela vipi?
Inabidi uniongezee.
Wewe usitaki kuleta mambo mengi. Pale kwenu si ndo anapika chakula? Anapika chakula cha wote. Sasa iweje wewe kwenye kile chakula kuchota tu na nyama nyingine ukasema umeniletea mimi, unataka tena iweje yani? Mbona unakuwa unataka
Kuna mambo ya kula hapo, kuna juisi hapo, kuna mavazi hapo, kuna sandals, ushungi. Au unataka uone wanawake wenzako wamependeza wako ukafuba.
Yaani mimi sijakuelewa hapo.
Nataka kwenye sikukuu uone wanawake wenzako wamependeza wako ukafuba.
Yaani wanawake wenzangu akina nani?
Kachina. Wanawake wa
Ungesema hivyo, huwezi ukasema wanawake wenzangu.
ndugu zako wako pambe hivi, alafu wako wewe kachina kama ng'onda.
Hamna.
Unamjua ng'onda? Samaki.
Alafu umeona sasa mimi uzuri ninachokipenda kutoka kwako. Wewe upo original sana. Yaani upo original sana tofauti na marafiki zangu wa madem zao au wake zao. Ah. Kwanza wewe upo natural. Kitu ninachokupendea mimi. Ila sio unakuta eti mtu anabadilisha wigi siku tatu, mara nywele kafumua leo, kesho kasuka, akaa kidogo kasuka tena, Ukila zako juba hilo ndani kama una kiduku na una bleach anajua nani. Ndani ukiwa umetulia zako. Sema sasa hivi nataka nikuandalie process hiyo, ngoja nikijipata kidogo. Wewe huwa unabadilisha miwani tu. Yaani unabadilisha miwani za kila rangi. Unajua Jumatatu mpaka Ijumaa. Wewe upo simple. Yaani tofauti na unakuta wadada wengine alafu mimi unajua nakaa na wachola. Kama juzi kati hapo naona kivo kabisa eti wewe mtu hata funga haijaisha mtu anadai abaya. Abaya nini wewe? Yaani mchizi inabidi anunue abaya. Akati mimi nikikaa hivi namuona kabisa mpenzi wangu ana papala, ana pupa, katulia, mambo ya abaya. Mimi mpaka nawaambia wana au mademu au mapepe au miausho. Wewe unadai abaya sasa hivi, abaya la nini? Kaa utulie. Ona chombo hiki. Chombo kwanza kimetulia, hata kusuka akitaki kusuka, akitaki nini, anasubiri amalize mfungo wake atulie. Mimi napenda sana yani wewe upo original. Wewe umetulia, yani wewe umenyooka. Yaani upindishe hata kidogo. Mimi sionaga. Bye. Mimi naonaga tu wanawake zao. Alafu nakuta mtu anakaa anasifia, ila saa mkitulia hivi sehemu ya faragha ndio mtu anaanza kulia, oh huyu mwanamke sijui na nini nini na nini, mambo kibao. Naambia nyie hamjui mwanamke wangu. Mwanamke wangu mimi yupo original. Huwezi mtu kaa unaomba hela kila siku, wewe leo umesuka, leo kesho kutwa umefunua, unaenda kusuka tena, maana yake ni usi ubadhirifu wa mali huo na frija hiyo kuharibu. Umeona? Wewe upo simple, yani wewe upo natural. Wewe mtu siku hata hazijaisha mtu atataka nguo ya sikukuu. Wewe kwa mfano wewe utake nguo ya sikukuu, wewe utake nguo ya sikukuu, umekuwa mtoto. Yaani uzuri wewe mwanamke unaweza yani wewe unahimili, wewe upo vizuri. Unakuta eti mtu anataka oh, sijui nataka nywele sijui na nini na nini. Wewe upo simple. Huwezi ukafanya mambo kama hayo. Mimi sina kujua.
Kweli baby? Haya, sawa.
Basi ndio hivyo.
Basi utafute kanzu nzuri ya kwenda kuswalia Idi.
Kanzu haina shida hiyo, mimi nitatafuta hiyo. Kanzu zipo nyingi, kanzu siwezi nikakosa. Kanzu siwezi nikakosa.
Sawa basi, mimi nataka nirudi nyumbani.
No ndio. Basi poa, hapo wewe si tutaonana. Ana uzuri wewe, yani wewe upo simple. Mwingine umeona kama hapa angetaka eti nauli sijui bodaboda sijui nini, akati anajua kabisa. Umeona eh? Upo simple wewe.